Okay, Manyaunyau, kwa hiyo umekuja kusaidia tukio.
Sio mimi tu kuja kusaidia, karibu watu wote hapa nao wamekuja kusaidia mawazo yao na michango, sema tu uwezo kwa sababu ni mdogo. Kwa hiyo ni moja ya kujumuika kusaidia, kwa sababu kuna njia za aina nyingi, lakini endapo kama wenzetu wa hospitalini nao pia ni wataalamu kama sisi, kama atakuwa ameshindwa na hivi vitu kwa sababu ni vajadi, basi tutaomba Mungu ili na yeye aweze kuchomoka yule bwana mkubwa. Na ndio maana nimekuja na kile chomoa chomoa ambayo kimgusisha tu pale kwenye kiuno, basi ataweza kuchomoka pale kwa dakika moja tu, ataendelea na shughuli, haina haja ya kufanyiwa upasuaji, kwa sababu yale ni mambo ya mila. Kwa maana pale tunapofanyia mambo ya upasuaji, kuchoma shindano, lazima mmoja wapo pale atapoteza maisha. Sasa itakuwa haina maana. Kwa hiyo kama wenyewe watakuwa kitengo chao kule kitakuwa kimeshindikana, basi watuite na sisi tuje tutie baraka zetu, ndio kikubwa zaidi kuchotuleta hapa.
Kwa hii teknolojia ama huu uganga uliotumika unaofahamu?
Tunaweza tukasema kwamba tunaufahamu ama tuufahamu, kwa sababu yeye ndo aliyeutenda na kila mtu ana utendaji wake. Hatuwezi kuelewa huyu mwenzetu naye aliyetenda ametumia njia gani, lakini kwamba haya mambo yapo, sio kwamba tuvifahamu kivile, lakini haya mambo yapo ya matego, na ndio maana nasemea kwamba kiufupi, kwa sasa hivi kila mtu ana uchungu na jasho lake. Na kingine labda nikuambie kitu kimoja kingine pia inaweza kawa kwamba mtu hajapitia kwa mganga, lakini unapokula cha mtu naye pia Mungu naye ahukumu naye wakati mwingine, kwa sababu cha mtu mavi. Hakuna mtu anayependa kuliwa cha kwake. Unaweza ukahusisha mapande moja ya kwa waganga, labda mtu kaenda kutega, kumbe na Mungu naye ameshusha kwamba jamani, tusiwe hivyo, tujiepushe kidogo na haya mambo. Kwa hiyo kuna mambo kama haya mawili, ndio maana tumekuja hapa tunachunguza kwamba kuna mwenzetu naye ndo amefanya zile baraka, na kama kuna mwenzetu naye kuna njia na sisi kuweza kutegua, tutegue vipi? Kama ni kazi ya Mungu naye pia itajulikana hapa, na pia kuna njia zake za kutegua. Ndio maana tumefika hapa kimya kimya, kwanza tunaangalia angalia kwanza upepo unaendaje hapa.
Lakini wanasema ili uweze kutegua lazima aliyehusika ama mume ambaye amechukuliwa mke ama mke aliyechukuliwa mume lazima ahusike. Wewe unaweza ukategua bila kuwashirikisha.
Ngoja nikwambie kidogo kitu kimoja. Unajua kila mtu ana elimu yake. Yeye huyo aliyetega hivyo amekwenda sehemu, na wanaokwenda anategemea nao wana viongozi wao. Sio, unanifahamu? Sasa nategemea na yule mtu ambaye anayekuja kutegua ana uwezo wa kiasi gani. Hata kama yeye ametega kioto, watu wanaweza wakategua. Na ndio maana kuna wachawi unaona wanaloga na watu wanawagangua kama kada wagonjwa wanapona. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo, inategemea yule mtu ametega katika mazingira gani. Na ndio maana kabla ya bla bla nyingi, ndio maana tumeingia kimya kimya hapa. Umeona, wapo watu wameingia humu kimya kimya, wanakagua kwa tuangalie. Huyo amefukia wapi kile kiini. Lakini unaweza ukaona pia kiiniko huko kikateguka tu hapo.
Kwa hiyo kwa kukadiria hii ni kazi rahisi kwako.
Hiyo sio, yani sio kwamba hiyo ni kazi ya dakika mbili mimi namaliza tu hapo. Kiungo chote kinaondoka hapo.
Wamekaa kwa muda mrefu, uone kwamba wanaweza wakadhurika baadaye.
Ndio maana nasemaje? Sasa hayo sababu sijafika, lakini kama ninapata baraka za kuingia pale bana, hebu maliza hii shughuli.
Ndio nipo Temeke hapa na mimi.
Namaliza dakika mbili tu hapo.
Asante.
Nipo hapa na Manyaunyau ikishafika hapa.